Hey, habari ya muda huu. Juzi nilikuwa niki flip flip some channels kwenye TV, nikatokea Wasafi TV, nikakuta kuna kipindi kimoja kinaitwa Women Matters. Yeah. Women Matters ni kipindi ambacho mwanzo nilikuwa nakiona nafikiri kwenye channel ya SNS. Sasa walikuwa Lilian Mwasha na alikuwepo Aunty Sadaka nakumbuka, na wanawake wengine nafikiri ambao wao siwakumbuki. Walikuwa wana mgeni ambaye ni Dr. Mwaka. Wakawa wanajadili mada fulani. Nafikiri ile mada ilikuwa inaongelea kwamba kwa nini wanaume wana cheat. Kwamba kwa nini wanaume walio kwenye ndoa labda wanaamua kuwa na wanawake wengine ambao sio, yani hawapo kwenye ndoa zao na nini, you see. Yani kwamba kwa nini wanaume wana cheat, wanatembea na wanawake wengine wakati wao wameoa. So hiyo ndio ilikuwa mjadala mkubwa. Na so kilichofanya ni rekodi video hii ni kwamba kuna pointi fulani nilisikia akisema ambayo ni juzi nimeona, lakini naona nimekaa jana, nimekaa leo, afu leo nimekaa hapa ikahit tena ile point. Nikaanza kufikiria nikasema okay, hili jambo nahisi hili jambo ni kweli. Labda na nataka mimi nifungue pia niliongelee, linaweza likamuelimisha mtu sehemu au mtu mwingine au wewe, au likakuongezea kitu fulani katika kuelewa wake, kwa sababu naamini haya mambo ya maarifa ni kwamba ukipata kuelewa maarifa fulani na ukaweza kuona kwamba ni kweli na ukayatumia, basi itakusaidia na utakuwa umeisaidia jamii pia. Kwa hiyo mimi nimechukua pia opportunity hii ya kuyaongelea haya kwa maana kwamba kumpa nafasi yule ambaye hakuona kile kipindi, lakini hii jambo linaweza kusaidia. Mimi nimeisikia. Dr. Mwaka alisema hivi kwamba yani wanaume kuchiti inachangiwa na vitu vingi sana. Katika moja ya vitu ambavyo vinachangia akasema kwamba pia ni wanawake wenyewe. Yani wanawake wenyewe wanachangia. Sasa wanachangia vipi? Ni kwamba kama watakuwa wao wako serious, yani wanawake watakuwa wako serious na hawatajirahisisha, ina maana itakuwa vigumu sana mwanaume kuendelea kumfuatilia mtu. Akasema point fulani kwamba ukiona wewe ni mwanamke umeolewa, alafu ukaona kuna mwanaume anakutongoza, basi wewe inabidi ujiangalie mara mbili. Kwa sababu wakati mwingine ili mwanaume akutongoze ina maana kwamba umempa nafasi fulani ya kumuonyesha vitu fulani japo kwa ishara kwamba inawezekana, labda alivyokutazama na wewe ulivyomtazama, you see. Kwa hiyo ikawa vile kwamba labda alivyokutazama hivi jicho fulani na ukamtazama kwa namna fulani, akaanza anakutongoza na umevaa pete yako ya ndoa. Lakini akasema pia majibu gani unampa yule mtu kumfanya ili asirudi tena kwako. Ina maana kama wewe kweli ni mwanamke ambaye unaamini na unampenda mumeo, unaamini ndoa yako, unaheshimu ndoa yako, unajua maana ya ndoa ni nini, ina maana kwa majibu utakayompa mwanaume mara nyingi anaweza akaenda moja kwa moja na asirudi. Lakini wengi wao wanarudi kwa sababu aina ya majibu wanayopewa yanakuvutia mtu ili uendelee kurudi, kwamba uende, okay, ngoja nirudi, labda itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi, you see. Sasa hiyo ni sehemu moja. Nataka nikueleze huu upande wa wanaume ambao aliugusia kidogo, na mimi nimekaa katika kuchakata fikra zaidi, nimeona wow, this is so true. Yaani wanaume tuko hivi kwamba ni watu wa vitu vya mlipuko mara moja. Ni kwamba anaweza akapita hapa mwanamke akamuona, akampenda, yani si kumpenda, akamtamani vile alivyo, sawa, labda umbo lake na nini alivyo, akaamua ku make a move kumfuata yule mwanamke. Sikiliza kwa makini. Yule mwanamke akimkataa, akamkatalia, na afu yule asimuone tena, bakupata namba yake na nini, mara nyingi inakuwa sio rahisi tena huyu yani kuendelea kumfikiria. Yani kwamba kile kitendo tu akapita pale, atamsifia kile kitu, ataona hivi na hivi, ataongea naye, lakini akishaondoka tu, ina maana kwamba yani hata kwenye akili yake anakuwa ameshamfuta tayari. Anakuwa yani wala hahitaji tena sijui kwamba amuone, sijui atamtafuta wapi. Yani akifanya jitihada za kumtafuta akamkosa, yani inapotea kwenye mind yake na anapotea kabisa, na huyu mwanaume anakuwa fine, hawi na tatizo lolote. Kwa hiyo ukiangalia hii concept peke yake inamaanisha kwamba yule mtu ambaye anafuatiliwa anatoa nafasi ya kumuentertain huyu anayemfuatilia, ndio maana mambo yanaendelea kuwa marefu. Kwa hiki ni kitu ambacho niliona kwamba at least wanawake wengi wakikifahamu kwamba kama niko serious, ina maana huyu mwanaume lazima ataacha kunifuatilia, hawezi kuendelea kufuatilia. Kwa sababu kwa nini aendelee kufuatilia wakati interest hajaiona tayari, haujamuonesha interest?
Then kama hukumuonesha interest, ina maana sio rahisi na yeye kuendelea kukufuatilia. Sawa sawa. Kikubwa zaidi kwa watu ambao mko kwenye ndoa ni kuhakikisha mnajiheshimu sana na mnawapenda sana wenza wenu, kwa sababu wakati mwingine what you give is what you get. So if you love somebody more, na anaweza akarudisha upendo pia. Kuna watu wengine labda yeye ni mgumu, hayupo hivyo na nini, wewe endelea kumpenda kwa sababu umeshaingia naye kwenye huo mkataba. Lakini kingine pia alichokiongelea ni kwamba kusisitiza wanawake kuacha tabia ya kuwakaripia, kuwafokea waume zao, yani kama watoto hivi na hivi na hivi. Ile tabia inafanya kwamba msiweze kufika mbali sana, kwa sababu mwanaume ambaye ni msafi, mwanaume ambaye labda hafanyi mambo ya hivyo, akiwa anashutumiwa sana mara nyingi juu ya mambo hayo, ni rahisi sana akaanza hizo tabia, au ni rahisi sana akaona kwa kumbe inawezekana, ngoja kwa nini nisipate mtu fulani tukajaribu kufanya kitu fulani. Yeah. So sijui wewe umepata nini kwenye maongezi haya, ningependa uniambie pia kwenye comments kile ambacho wewe umejifunza kuhusiana na hili. Lakini nampongeza sana Dr. Mwaka kwa kitu kizuri alichoongea. Mimi binafsi nilikuwa nimetulia sikio naangalia na nikajifunza kitu kikubwa sana. Yeah. Sawa sawa. Kwa hiyo tunaweza tukaona na tukasahau. So wewe mwanamke ukilijua hili, fanya sasa ukweli kwamba kama ni mtu kweli anakupenda na kweli anakutaka na sio katika aliyokutamani, haiwezi kuishia pale. Ina maana utaona mbio zake zinavyoenda. Lakini uwe hujaolewa, ukiwa umeolewa usitoe nafasi kama hiyo, ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu pia. Sawa sawa. Mimi nawatakia siku njema sana. Sawa sawa. Muwe na furaha zaidi, muwe na afya zaidi na muwe huru. Free, happy and healthy. Bye bye.